Ruge alikuwa mdau wetu sana. Kipindi cha campaigns tulitumia sana kipaji chake cha ubunifu, lakini pia mtandao wake mpana wa vijana kwenye tasnia ya habari, lakini pia uwezo wake mkubwa wa ubunifu na kuzalisha mawazo ya kibunifu kila wakati alitumika sana. Na kwa sisi kwa mfano kwenye wizara yetu ya Maliasili na Utalii, mchango mkubwa ambao ameutoa kipindi mimi nikiwa waziri ni nafasi yake kama mjumbe wa kamati ya Destination Branding, ambao ni kamati ilikuwa inatengeneza utambulisho mpya wa utalii, ambapo tulitengeneza slogan ya Tanzania Unforgettable. Ulikuwa mkubwa sana. Alikuwa ni miongoni mwa wajumbe ambao ni nguzo kwenye kamati ile, na kazi walioifanya ndio imetuwezesha kupata hiyo slogan mpya ambayo inaitambulisha nchi yetu kiutalii, ambayo inajulikana kama Tanzania Unforgettable. Kwa kiasi kikubwa aliileta yeye kwenye ile kamati, na wamekuwa wakitengeneza material mengi sana mazuri ambayo tutakuwa tunaendelea kuyatoa taratibu taratibu, na bado wale vijana wanaendelea kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo Ruge kwetu sisi alikuwa ni mtu muhimu sana, na kuondoka kwake definitely kutaacha pengo kubwa sana. Ruge alipenda kufanya kazi bila kujali malipo. Kwa mfano kwenye hiyo kamati hakukuwa na malipo yoyote tuliokuwa tukiwapa wajumbe wa kamati, lakini walikuwa wakifanya kazi hiyo kwa passion ya hali ya juu, Ruge akiwa mmojawapo, na yeye binafsi alijitolea kuleta vijana kama hivyo nilivyosema, wanakuja wanafanya kazi, anajua mwenyewe anavyowalipa, anajua mwenyewe anavyoelewana nao, na waliweza kufanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye passion yake ya kazi, kujitoa kwake kwenye mambo ya wenzake, kwenye mambo ya nchi yake, kwa ajili ya vijana, kumegusa watu wengi sana, na ndio maana msiba wake leo hii umekuwa ni msiba mkubwa sana. Mtu ungeweza kushangaa, Ruge mbona mtu tu wa kawaida, mbona kujenga maghorofa marefu, kujenga maviwanda makubwa, magodauni kama ya kina Bakhresa, wala hakuwa msanii mwenyewe, wala hakuwa mtu mashuhuri anaonekana kwenye video kila wakati, lakini kwa nini msiba wake umekuwa mkubwa kiasi hiki? Ukweli ni kwamba hakujenga yote hayo, lakini aliwekeza kwenye kujenga maisha ya watu wengine. Kwa hivyo aligusa maisha ya vijana wengi hapa nchini, aligusa maisha ya watu wengi mbalimbali kwenye shughuli zao binafsi, za kiserikali, za chama kama nilivyosema. Na hiyo ndio sababu haswa leo hii kwa kiasi kikubwa msiba wake umegusa maisha ya watu wengi vile vile. Na ndio maana kwa sisi tunaobaki tunapaswa kujifunza kwamba katika maisha yetu tunapoendelea kupambana huku na sisi tuguse maisha ya watu wengine. Kwa hivyo kila mmoja akigusa maisha ya watu wengine, maisha hapa duniani yatakuwa bora zaidi. Alikuwa mtu mwenye tabia ya kujishusha, hakuwa mtu mwenye kujikweza sana, na alikuwa anapokea kila simu. Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya kwanza mwaka 2000, sijui kama nyewe mlikuwa mna maisha, maana naona wote vijana vijana hapa. Alikuwa akiwa Clouds, wakati huo Clouds hii kwa redio iko pale mjini Kitega Uchumi. Mimi binafsi nikiwa mwanafunzi chuo kikuu pale Muhimbili, nilimtafuta Ruge kwa kutumia namba yake ya simu, na the minute nilivyopiga alipokea. Na mimi mwanzoni nilikuwa nikisikia jina tu simfahamu, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana naye. Lakini alipokea simu yangu, na mimi nilikuwa nawapeleka wadogo zangu walikuwa wanataka kufanya mambo hayo ya sanaa, na akawapokea na akawasikiliza, akawahudumia, akawasaidia, akawapeleka studio, akaanza na wenyewe maisha ya mziki. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli hakuwa na tabia za kujikweza sana. Alikuwa na tabia ya kujishusha, lakini pia kushirikiana na watu. Alikuwa na upendo wa hali ya juu na watu, alikuwa msikivu, lakini zaidi ya yote alikuwa havumilii ujinga. Ukiwa mtu mpuzi puzi hivi utagombana naye, kwa sababu yeye anapenda kufanya kazi kwa bidii, anajitoa kwenye kazi za wenzake, na nadhani kwa mtu wa aina hiyo anatarajia pia apate watu ambao pia wanaendana na yeye. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye ni mvivu mvivu, mzembe, asikilizi watu, hana discipline, hana heshima, kwa vyovyote vile watagombana na Ruge.